Kwa majina yangu naitwa Juliet Lameck Maturo, ni mwenyekiti wa wanawake wilaya ya Meru ambaye nilichaguliwa mwaka 2017.
Ndio. Mwenyekiti wa UWT.
Yes.
Okay. Hebu tuambie kwa kipindi cha uongozi wako umeweza kuhakikishaje kwamba unaweza kuwakwamua wanawake katika swala la uchumi hasa,
Kwanza kabisa siasa na uchumi vinaenda pamoja. Kwa hiyo kusimama tu na kuihubiri siasa peke yake, lazima uhakikishe kwamba unazungumzia swala zima la maendeleo. Kwa maana hiyo mimi kwenye kuomba kura kwangu niliahidi kwamba nitawasaidia wanawake kisiasa, kijamii na kiuchumi. Na binafsi nilipopokea wilaya ya Meru hakukuwa na mradi wowote, na mimi nilikaa kikao na kamati yangu ya utekelezaji na nikaweka miradi ya muda mfupi, miradi ya muda mrefu na miradi ya kati. Na nilianza na miradi ile ya muda mfupi. Miradi ya muda mfupi niliyoanza nayo ni mradi wa stationery ambao nimeweza kupata kununua photocopy pamoja na kompyuta ni pamoja na printer ambavyo ni kwa ajili ya mradi wa stationery
ambavyo hivyo vyote vinawanufaisha wanawake?
wanawake.
Mhm.
Tunawanufaisha wanawake kwa namna gani? Niseme tunawanufaisha wanawake kwa kwanza ofisi yetu binafsi kwa kuhakikisha kwamba tumepata mapato ya kuendesha ofisi, swala zima la usafiri tunapoenda wanawake kwenye kata na yale matawi. Lakini mwisho wa siku niliona pia ule mradi hautoshi, hivyo nilibuni mradi mwingine na nimeweza kujenga jengo la biashara eneo la Makumira.
Ndio. Mhm.
Na jengo lile lilikuwa hatua za mwisho, lilikuwa hatua za kumalizia.
Limeweza kugharimu shilingi ngapi mpaka sasa?
Mpaka lilikofikia limegharimu milioni 18.
Mm?
Niseme tu ni mshukuru mheshimiwa mbunge ambaye amekuwa support kutoka kwenye hatua ya msingi mpaka lenta, lakini na wadau wengine mbalimbali ambao wameendelea kutuchangia ni pamoja na UWT mkoa wa Arusha ambao wamekuwa wakitupatia kiasi cha shilingi 200,000 kila mwezi ambazo nazo zimeingia kwenye ujenzi ule wa lile jengo.
Okay, mradi mwingine?
Mradi mwingine nilionao ni mradi wa jengo la mashine ambalo nimejenga kata ya Imbaseni. Mashine yale tulipewa na mbunge Catherine Magige, lakini binafsi mimi pamoja na kamati yangu ya utekelezaji tuliweza kutafuta eneo na baadaye tukatafuta vifaa kwa ajili ya ujenzi wa jengo. Jengo lile limekamilika. Kinachohitajika pale ni vifaa vichache kwa ajili ya kusuka wiring au miundombinu ya umeme na kuingiza umeme kwa jengo lile, ule mradi uweze kuanza kazi.
Okay.
Lakini mradi mwingine pia, kwa sababu matawi yananitegemea, kata inategemea, wilaya tu, basi tulianza na mradi wa jokofu la kuhifadhia mboga mboga kutoka kwa Wakorea ambao ni walimu kwenye chuo cha Nelson Mandela. Na tumeweza kujenga jokofu ambalo lina gharama ya thamani ya shilingi milioni 30 kwenye tawi la UWT Singisi.
Mm?
Jengo lile liko hatua za mwisho na mradi ule uko hatua za mwisho na utawanufaisha wananchi wote bila kubagua itikadi za vyama, lakini ni kwa habari ya wananchi wote ambao ni wakulima wa mboga mboga pamoja na matunda.
Juhudi hasa ambazo ulizifanya kuhakikisha kwamba wanapata wadhamini, ili zile hatua za awali zilikuwaje?
Hatua za awali binafsi nilianza kupambana kwa kadri mimi binafsi. Kwanza lazima uchukue hatua mwenyewe ndipo aweze kukusaidia mtu mwingine. Kwa jitihada yangu binafsi ndio iliyosababisha wale wa Korea wakanitafuta. Kwa nini ninasema hivyo? Nilikutana na mtendaji mmoja wa kata, nikawa namuelezea malengo yangu kwamba nini ninachohitaji kusaidia jumuiya ya wanawake. Naye aliniambia kwamba basi atanisaidia, kuna Wakorea fulani ambao wamekuwa wakifadhili, atazungumza nao na ataniunganisha nao. Kwa hiyo ulikuwa ni mwanzo wangu wa kupata mradi ule kwa kupitia mtendaji ule wa kata.
Na wale wa Korea hasa baada ya kukupa mradi huo wa milioni wa thamani ya milioni 30, labda wamekuahidi nini hasa kwa siku za usoni maybe?
Yes. Mradi ule watausimamia kwa muda wa mwaka mmoja kwa majaribio. Baada ya mwaka mmoja watamchukua mwanamke mmoja kutoka UWT tawi la Singisi, watamfundisha namna ya kuendesha ile mitambo. Wakishamfundisha, baada ya ule mwaka mmoja watauacha mradi kwa wanawake wa UWT Singisi, Wataendelea kuendesha ule mradi wenyewe na faida watakayoipata itakuwa kwa ajili ya jumuiya yao ya UWT tawi la Sing'isi.
Unadhani mradi ule unaweza ukaweza kuwasaidia wananchi kwa kiasi gani au kiasi gani cha wananchi ambao wanaweza kusaidika na mradi ule?
Kiukweli niseme ni wengi, na ndio maana tuliweka eneo ambalo wakulima kilimo kile ni cha uhakika, kwamba hakitegemei mvua tu, kuna kilimo cha umwagiliaji. Kwa wakulima pale ni wengi, na naweza kusema kwamba watakaonufaika ni zaidi ya wananchi 3,000 au zaidi ya 3,000. Na ile inatusaidia nini? Wakati ule wa mavuno, wakati mwingine soko linakuwa si zuri, biashara mazao yanakuwa bei iko chini. Kwa hiyo mwananchi anaruhusiwa kuvuna na kuhifadhi katika jokofu lile hadi bei itakavyokuwa imepanda, ndipo atoe mazao yake na kuyapeleka sokoni. Lakini UWT inanufaika kwamba kila anaweka mazao yake pale atakuwa akilipia kiasi kidogo ambacho tayari UWT itakuwa imekubaliana kwa ajili ya gharama za umeme, lakini kwa ajili ya yule atakayekuwa anakisimamia kile kituo na baadaye faida kidogo itakayokuwa inapatikana.
Maono yako katika nafasi yako ni yapi?
Nikushukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali hilo. Ninao maono mengi. Kwanza nimalizie miradi nilionayo kwa sababu jengo nililonalo Makumira bado halijaanza kazi. Lakini pia nategemea kabla ya uchaguzi kuanza nitakuwa nimefunga mashine na itakuwa inafanya kazi kwa ajili ya kipato, kuingiza kipato kwenye ofisi yetu ya UWT wilaya. Lakini ninayo maono makubwa. Kwa mfano tuna eneo la UWT tawi la Sing'isi, eneo ambalo ni eka 14.5. Tunategemea kutengeneza ukumbi wa kisasa pale kwa ajili ya kuingiza kipato. Ndo mradi wetu wa kati ambao baada ya mimi, endapo Mungu atanisaidia kurudi madarakani, japokuwa ninajiamini kwa ajili ya kazi nilizofanya na ninaamini kwa wanawake ambao pia nao wamekuwa chini yangu, kwa sababu kiongozi lazima uonyeshe njia. Kwa hiyo mimi nimekuwa kiongozi wa mfano ambaye nimeonyesha njia kwa wilaya ya Meru. Kwa hiyo ninaamini hata walioko nyuma yangu na kundi kubwa linaloniunga mkono kwa ajili ya kazi ninazozifanya, lakini kwa ajili ya misimamo na maamuzi, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ni mzalendo wa kweli, kuhakikisha kwamba natetea yale yanayopasa haki na kweli. Niseme tu naweza kusema kazi ninayofanya na msupport Mheshimiwa Rais kwa asilimia kubwa sana. Kwanza binafsi nimpongeze Rais kwa sababu ni mwanamke mwenzangu, lakini ni mwanamke jasiri na ni mwanamke shupavu. Na mimi pia napaswa kujifunza kwake na kusimama kwa miguu yangu. Lakini nasema hivyo kwa kumaanisha kwamba endapo basi wanawake wale wakulima pamoja na wananchi watakapovuna mazao yao, badala ya soko kuwa bovu na mazao yao kuhakikisha kwamba inakuwa ni hasara, watakuwa na jokofu la kuhifadhi mazao yao hadi pale bei ya bidhaa itakapopanda. Kwa maana hiyo mimi nina uhakika kwa jinsi hiyo nitakuwa nimemsupport Mheshimiwa Rais kwa 100% kuhakikisha kwamba ninainua uchumi wa wananchi wa chini pamoja na wanawake ambao ndio wajasiriamali wengi kwenye wajasiriamali wengi wa mboga mboga pamoja na matunda. Kwa kweli ninaamini kwamba nitakuwa nimemsupport, na hata kwa hayo majukumu mengine na pamoja na miradi hiyo ya biashara mingine ambayo ninaitegemea, ninaamini kuwa itakuwa supported kwa upande wa Mheshimiwa Rais.
Kwa nini ulifikiria tu jokofu?
Nilifikiria jokofu kulingana na mazingira na kulingana na kwamba eneo hili watu wengi au wakina mama wengi ni wafanyabiashara wa mboga mboga na matunda, na hata soko la Tengeru liko karibu na eneo ambalo sisi tumeweka jokofu. Kwa hiyo ninaamini itakuwa rahisi hata mzigo wa mtu sokoni atakapoupeleka sokoni akakosa bei aliyoitegemea, atarudisha kwenye jokofu letu, atahifadhi. Mwisho wa siku bei itakapopanda atachukua mzigo ule na kurudisha sokoni.